Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu ndio nguzo yetu kubwa, maana sisi wenyewe hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi piga hatua yeyote, ila kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu yote inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 4, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena kujaribiwa kwa Yesu ni tukio linalofuata ubatizo wake. Baada ya Yesu kubatizwa, tukirudi nyuma kidogo kwenye hiyo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, mara tu Yesu alipokwisha batizwa, alitoka majini na kumbe mbingu zikafunguka, akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua juu yake. Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Yesu baada ya kubatizwa, mbingu zikafunguka. Mbingu ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya dhambi zikafunguka. Mbingu ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya dhambi zikafanya nini? Zikafunguka.
Zikafunguka. Kumbukeni kwa Old Testament, kwa Agano la Kale, dhambi zilifunga mbingu. Lakini saa hizi kwenye kupitia ubatizo wa Kristo, mbingu zinafunguliwa. Na Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua juu yake, juu ya Kristo. Roho wa Mungu akashuka juu ya Kristo. Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Baada ya Roho wa Mungu kushuka kama njiwa juu ya Kristo, sauti inasema kwamba confirmation, Kristo, yani kuthibitishia watu kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu na Mungu anapendezwa naye, anapendezwa na kazi ambayo anafanya na huduma ambayo anaenda kutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha Roho alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa huyu Roho wa Mungu ambaye alitua kwa Kristo alimuongoza mpaka jangwani ili ajaribiwe. Wakati mwingine tunasema kwamba shetani alinipeleka kwenye majaribu. Kumbe ni Roho wa Mungu anakuweka katika mazingira ya kujaribiwa na Ibilisi, lakini anajua kwamba utashinda, kwa sababu Roho aliye ndani yako ni mkuu, ni Mungu. Roho aliye ndani yako ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo Roho alimuongoza Kristo mpaka jangwani kwa kusudi moja, ajaribiwe na Ibilisi. Tungetarajia kwamba Yesu baada ya ubatizo ajaribiwe kule baadaye, akaekae kidogo ndio ajaribiwe. Huo ni mtazamo wa kibinadamu, lakini Yesu anaenda kujaribiwa mara baada ya ubatizo, na anaongozwa na Roho mpaka sehemu ya kufanya nini? Ya kujaribiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unasikia watu wa Kristo wanasema, Father, Baada ya kubatizwa, baada ya ndoa yangu, kufunga ndoa, baada ya kukubali kuwa mwana Padre Pio, ndio majaribu ikaanza. Napata wakati umepokea hata sakramenti za kanisa, ndio majaribu inaanza. Wakati unatoka huko mbele kupokea Ekaristi, ndio unapata hata kitu fulani imefanyika mahali penye ulikuwa umekaa. Pengine ulikuwa umeacha simu hapo, mtu amechukua. Umeacha kibeti, mkoba hapo, mtu amechukua. Baada ya kukubali Kristo, majaribio inaanza. Tumsifu Yesu Kristo. Majaribu inakuja kwako kwa sababu umempa Mungu nafasi. Unajaribiwa kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Unajaribiwa kwa sababu uko na misingi mikubwa ya Kristo. Kuna kitu ndani yako. Kama ungekuwa mtu bure debe, mtu hauna chochote, ungejaribiwa na nini sasa? Kwa sababu uko na msingi mzuri wa Kristo, ndio maana unajaribiwa. Ndio maana unafanya nini? Unajaribiwa. Ndio maana unajaribiwa. Kwa hivyo unapokutana na majaribu, jua kwamba ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako. Ni kwa sababu ya Kristo ambaye yuko ndani mwako. Na unajaribiwa ili uweze kutangaza msimamo wako kwa Kristo. Unajaribiwa kwa sababu uko na kitu fulani kizuri cha Mungu, cha maana. Lakini ukisimama kwa njia za Mungu, Mambo yako itaenda vizuri. Haifai majaribu ya kushinda, ni wewe wa kuyashinda, kwa sababu hata mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Hata mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Mtazamo wako wa changamoto ni tofauti. Wewe ni Mkristo, wewe ni mwana Padre Pio, wewe ni mtu ambaye umejitoa, umetoa maisha yako kwa nani? Kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Vile umetoa maisha yako kwa Kristo, lazima uwe mtu tofauti. Ikiwa Kristo ambaye ni Mungu anajaribiwa, je, unafikiri huyo ibilisi wewe atakuacha? Hatakuacha. Kristo ambaye ni Mungu anajaribiwa, hatafanya, hatakuacha wewe, atakuja kupambana na wewe. Lakini kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako ambacho ni kikubwa, hata kuweza. Hata kuweza. Kwa hivyo acha kuwaza kwamba wakati nilipokea Roho Mtakatifu, wakati nilikubali kuwa mwana Padre Pio, wakati nilifunga ndoa, wakati nilibatizwa, ndio mashida ikaanza. Wakati ule mwingine, wakati ulikuwa hujamtambua Mungu, mashida zingekupata zilikuwa zinajaribu imani gani na hukuwa na chochote? Haukuwa na nini? Na chochote ndani yako, chochote tunu, chochote cha imani cha kujaribu msimamo wako kama uko kwa Mungu ama unajiyumbayumbisha tu. Haukuwa na nini? Na chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa wakati huu ambao umempokea Kristo, ndio wakati unaenda kukutana na changamoto, ndio wakati unaenda kujaribiwa, ndio wakati ibilisi atataka kuchezea kwako. Ndio wakati ibilisi anataka kuchezea kwako, akufanye ufikirie kwamba ulifanya makosa kumchagua Mungu. Anataka kufanya ufikirie ulifanya makosa kufanya nini? Kumchagua nani? Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Yesu aliingia kwenye mfungo. Mwishowe akaona nini? Njaa. Basi mshawishi akamjia. Sasa sikiliza, Yesu ametuonyesha kufunga. Wanawaambia kwamba kuna nguvu katika kusali na kufunga. Yesu ni Mungu, naye pia anaingia kwenye kufunga. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine ibilisi tunamshinda kwa kufunga. Unapoingia kwenye kufunga na kuweka muda wako mwingi kwenye sala, ibilisi tunammaliza. Ibilisi anaisha nguvu. Ibilisi haizi katufanya chochote. Wana Padre Pio, tupende kufunga. Sio lazima tufunge kwa pamoja kama wana Padre Pio. Unaweza funga hata kivyako peke yako, kwa sababu uko na jambo fulani ambalo unataka kuombea au unapitia changamoto fulani ambayo unataka kuiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Kuna changamoto fulani unataka kuiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Kufunga, funga, ombea mambo yako. Neno la Mungu linasema akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamwijia, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Shetani anataka kutumia changamoto ambayo Yesu ako nayo ya njaa kumwamurisha, kumuingiza kwenye dhambi. Wakati unahitaji ile kusema akaona njaa ni hitaji. Wakati mwingine shetani hutumia hitaji lako kutaka kukufanya utende dhambi. Wakati shetani anajua hitaji lako, unasikia njaa. Kwa hivyo geuze mikate, mawe iwe mikate.
Hivyo tuchungane sana wakati unahitaji fulani, omba usije ukaingia katika majaribu, katika dhambi, kwa sababu shetani atatumia hitaji lako kukuingiza kwenye dhambi. Alitaka kumuingiza Kristo kwenye dhambi kwa kumwambia vile anasikia njaa, akabadilisha mikate, mawe ikawa nini? Mikate. Amuru. Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Hatuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mawe kubadilisha kuwa mkate, kuwa chakula, italisha tu mwili, hailishi roho. Na sisi tuko kwenye kiroho. Tuko kwenye kiroho. Yesu alimkataza, tunaishi kwa kila neno asemalo Mungu. Neno asemalo Mungu juu yetu ndio la muhimu, ndio linalotupa uhai. Hilo ndio linalotupa nini? Uhai. Hilo ndio linalotupa nini? Uhai. Kwa hivyo wana Padre Pio, wewe ulivyomkubali Kristo, ulipomkubali Kristo, kuwa tayari kujaribiwa, kuwa tayari shetani kuja kukusumbua, kwa sababu kuna kitu fulani ndani yako. Lakini huyu Mungu aliyekuita mwenyewe anakupa tu neema, utashinda. Usiogope hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa wana Padre Pio wote kwa njia ya kipekee, na kushukuru kwa ulinzi ambao unazidi kutujalia. Tunaweka wakati huu mikononi mwako Mungu. Kutana na wana Padre Pio. Mara nyingi wanaingia katika majaribio, Ibilisi huwajaribu. Wape neema ya kusimama imara, wape neema ya kutambua kwamba Mungu hujawaacha. Wasije kukata tamaa, wasije kukata tamaa hata kidogo. Tunataka watoto wako waendelee kukuabudu. Kule ambako tumefikiria kwamba Mungu ametuacha, wakati tunakutana na majaribu, wakati tunajaribiwa na Ibilisi, tunaomba toba na msamaha.
Sababu watu ambao wamesimama imara katika imani ndio watu ambao hujaribiwa, ili shetani aone kama atawatoa kwa Mungu. Lakini sisi tunasimama upande wa Mungu, lakini sisi tunapinga na kukataa mbinu zote za shetani. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutuongoza. Mungu pia tupe hiyo neema ya kuweza kufunga. Yesu alifunga kwa siku 40 mchana na usiku na akawa mshindi. Tunaomba hiyo neema ya kupenda kufunga tunapozama katika sala, ili Mungu atupiganie, ili Mungu aweze kutuongoza. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaleta mahitaji ya wana Padre Pio yote mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Mungu, kutana na mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Kutana na mahitaji yetu, mahitaji za kazi zetu, familia zetu, mahitaji ya mambo mengi. Kutana nayo na kuishughulikia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuendelee kutuombea ili hata Roho wa Mungu akituongoza ili tuweze kujaribiwa, tuweze kusimama imara na kumtetea Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.